USIISHI MAISHA YA MBWA.
Do not live a life of a dog.
Maisha ya mbwa, mbwa akiwa analishwa saa 6 mchana,
The life of a dog. If a dog is fed at noon,
chelewa kumpelekea chakula saa 7.
if you try, just try to take him food to one
Naongea ukweli.
he will begin to bark. Am I saying the truth?
Analilia chakula sababu mwili wake imepimwa na saa ya chakula.
He is crying to get food because his body has been tested with the time of food.
Lakini wewe mwanadamu, kula kwa sababu unaishi njaa, usile kwa sababu ni lunch.
But you who is a human being, eat because you feel hungry. Don't eat because it is lunchtime.
Lunch ni wale ambao wanaishi kama mbwa.
A lunchtime meal is for those who live like a dog.
Breakfast ni wale wanaishi kama mbwa.
Chakula cha asubuhi ni for those who live like dogs.
Supper ni ya wale wanaishi kama mbwa.
Supper is for those who live like a dog.
Ikifika usiku ako na njaa hata kama amekula saa 9.
When it comes to night, he's very hungry even if he ate at 3 p.m.
Muulize mwenzako, uko na roho ya mbwa ama ya mwanadamu?
Ask your neighbor, do you have a spirit of a human being or a dog?
Imagine I don't eat because it is supper. I don't understand this thing you call supper.
Hebu fikiria. Huwa sikuli kwa sababu ni wakati wa jioni na sielewi hii kitu ambacho mnaita chakula ya jioni.
I don't have it.
Sina.
Lakini wewe ukikula saa 10 ikifika usiku chakula kikiwekwa kwa meza tena umenawa, si ndio?
But if you eat food at 4 p.m., when food is put on the table, you have washed your hands.
Unajua hiyo ni maisha ya nini?
Do you know what kind of a life that is?
The dog mentality.
Ile akili ya jibwa.
Kwamba wewe uliumbwa ukule usiku.
That you were born that you may eat at night.
Chakula kiliumbwa kwa ajili yangu.
Food was made for you.
Mimi sikuumbwa kwa ajili ya chakula.
I was not made for food.
I am the master.
Mimi ni nyota.
I am the ruler. The Bible says, rule over vegetations and every animal.
Maandiko inasema kwamba tawala juu ya miti na juu ya wanyama wote.
Mwanangu, listen to me.
Nisikilize mwanangu.
Mimi nitalala saa fulani kwa sababu ya program niliyo nayo saa fulani.
I will sleep a certain time because of a certain program that I have in another time.
Unalala kwa masaa mangapi?
How many hours?